Haya matatizo atakayoyaeleza shekhe au dokta, Allah mhifadhi. Mimi huwa namuombea sana dua huyu dokta, Allah mzidishie afya na mweke, sababu mimi binafsi kuna baadhi ya mambo nimefanya naye kazi.
Njoo msikitini, njoo msikitini.
Huwa saa nyingine sisi twaletewa watu ambao wana mashetani, piga kelele, ataka kuvua nguo, ataka akimbie, kumbe afya ya akili, hasa wanawake, hasa wanawake.
Ingia, ingia ndani, ingia ndani.
Kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo, watu wanafananisha sana na mashetani. Msongo wa mawazo ukikujia, wanawake wenyewe wanajua, watamani upige kelele saa nyingine, upige ndio waona kidogo afadhali. Huo ni msongo wa mawazo, hao sio mashetani hao. Kwa hiyo mimi hao huwa nawaleta kwa dokta, wakipigwa dozi tu wazima wanatembea. Kwa hiyo dokta leo ana mada nzuri sana, tuwe makini, kaeni na madaftari yenu, na waandishi wa habari wekeni kamera zenu vizuri. Hii mada ni muhimu sana, haswa kwa kizazi chetu hiki. Madhara ya madawa ya kulevya, madhara ya madawa ya kulevya haya yametuathiri sana, tena mimi nasema hasa ukanda wetu huu wa Pwani, hasa Waislamu wameathirika sana na hili jambo, lakini si Waislamu tu, jamii nzima. Kwa hiyo tunamwomba dokta kwa heshima na taadhima, Allah mbariki, amwezeshe katika hili jambo, atufikishie ujumbe huu kwetu sisi wanafunzi na wenzetu wanaotufuatilia katika vyombo vya habari ndani ya nchi na nje ya nchi. Falyatafadhal maajuran mashkuran.
Jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdat min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waandaaji wa hii semina. Allah awalipe na awafanyie wepesi mambo yao. Na jingine niwaambie vijana ambao ni wanafunzi kama mimi kwamba hii fursa mlioipata ni fursa kubwa sana, ni fursa adhimu, na muitumie. Na tatizo humu mwetu tunaona hivi vitu ni vidogo vidogo sana, lakini ni vikubwa na vina thamani. Mimi kama alivyosema Sheikh Anwari, nitaeleza kisa kimoja tu kidogo, lakini haya maalumati kwa wakati wa leo tunaweza tukayaona ni madogo, lakini yana umuhimu mkubwa sana, kwa sababu huko duniani ambako dunia nyinyi mnafahamu kuna dunia tatu, kuna dunia ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mimi namshukuru Allah, mwaka 2019 nilialikwa, niliitwa na hao watu wa dunia ya kwanza, nikaenda nchini Australia kwenye chuo kikuu kinaitwa Queensland University. Kwa wale wanaojua lugha ya Kiingereza, kuna mji kule Australia unaitwa, asili yake unaitwa Brisbane River. Ni mji ambao kuna mto mkubwa sana, lakini ule mji unaitwa Queensland, yani ni ardhi ya malikia. Malikia gani? Ukisikia malikia dunia nzima, malikia ni yule yule Uingereza yule mmoja tu ambaye Elizabeth alikufa hivi karibuni. Kwa ile nchi ya Uingereza ina miliki na maeneo mengine kama hizo Canada, kuna nchi karibu 25 ziko chini ya Uingereza. Kwa hiyo nilikwenda mimi kule kujifunza, lakini pia kuwaeleza juu ya hili ambalo tunazungumza kama hapa kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya Na matatizo ya afya ya akili. Baada ya kusema hayo, niseme niliwaambia waandaaji kama wangekuwa na projekta mada yangu ingekuwa rahisi sana. Nikisema projekta nadhani mnanielewa. Tungekuwa na sehemu hapa ikawa tunaona, kwa sababu katika uzungumzaji kutakuwa na picha ndio mtaelewa zaidi, lakini nitakwenda kwa kadiri ya mazingira yalivyo. Nimekalifishwa nizungumze kuhusu madhara ya dawa za kulevya au athari za dawa za kulevya kiafya na kijamii. Lakini mimi nitatumia fursa hii kuzungumza madhara ya dawa za kulevya. Kwanza Kiswahili sahihi, tuna wasomi hapo. Dawa hazina wingi, kwa hiyo jamu ya dawa ni dawa, sio madawa. Kwa hiyo lugha sahihi ni kusema athari za dawa za kulevya, sio athari ya dawa, madawa ya kulevya. Sawa? Mufrad wa dawa na jamu ni hiyo hiyo kwa Kiswahili, haibadiliki. Dawa zikiwa nyingi ni dawa, zikiwa chache ni dawa. Tuko pamoja? Kwa hiyo tuweke sawa Kiswahili. Kwa hiyo tutazungumza athari ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tutakuwa na utangulizi, tutaeleza nini maana ya dawa za kulevya, alafu tutazungumza makundi ya dawa za kulevya, tutataja dawa za kulevya zinazotumika zaidi hapa nchini Tanzania, alafu tutaeleza maana ya uraibu wa dawa za kulevya. Nini maana ya uraibu au mraibu ni nani? Au kwa lugha ya mtaani ambayo hatupendi kuitumia, teja. Teja ni nani na uteja ni upi? Kuna watu wanaitwa mateja. Alafu kuna kitu kinaitwa kemikali bashirifu. Ni zipi hizo kemikali bashirifu? Tutakuja kuona. Alafu tutaingia moja kwa moja kuyaangalia sasa madhara ya dawa za kulevya. Lakini hapa mimi nitakwenda mbali zaidi. Nitazungumza kiafya, kiuchumi, kijamii, kidiplomasia, kimazingira na kisiasa. Kwa hiyo nitazungumza madhara karibia matano. Alafu mwisho tutaangalia ni juhudi gani zimefanywa na serikali yetu na serikali zote duniani ili kudhibiti au kupambana na hizi dawa za kulevya, na changamoto gani zimejitokeza na nini matarajio yetu baadaye. Kwa hiyo tukianza na maana ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni kemikali ambazo zikiingia mwilini huathiri ubongo wa mtumiaji na kumsababishia kuwa na matendo, hisia, fikra na muonekano tofauti na jamii husika. Hiyo ndio taarifu ya dawa za kulevya. Nitatoa taarifu mbili, ziko nyingi tu. Ya kwanza, dawa za kulevya ni kemikali. Tukisema kemikali ni kitu chochote kile ambacho kimetengenezwa kwa zaidi ya kitu kimoja. Tumeelewana? Kwa hiyo mumchukulie hivyo. Na hili neno kemikali nilijaribu kuhangaika kutafuta Kiswahili chake, nimeshindwa kukipata. Nimeona kwenye vitabu vingi zinaitwa hivyo hivyo kemikali, kemikali kwa Kiswahili, ambao asili yake kwa Kiingereza ni chemical. Kwa Kiarabu chemical mnahitaji kemikali. Haya. Kwa hiyo dawa za kulevya ni kemikali ambazo ziingiapo mwilini huathiri ubongo wa mtumiaji na kumsababishia kuwa na matendo, hisia, fikra na muonekano tofauti na matarajio ya jamii husika. Hiyo ni taarifu ya kwanza. Taarifu ya pili inasema, hii ni fupi zaidi. Dawa za kulevya ni kemikali ambazo mtu akizitumia huathiri mfumo wa fahamu na kuleta mabadiliko katika hisia zake, fikra zake, tabia zake na matendo yake. Tunaangalia makundi sasa ya dawa za kulevya. Makundi ya dawa za kulevya yapo mengi, lakini mimi nitayagawa kwa makundi matatu. Lakini makundi matatu haya, huu mgawanyo tunaufanya kwa kuzingatia jinsi gani zinavyoathiri mfumo wa fahamu wa mwanadamu, kwamba kila dawa ya kulevya unavyoitumia inaathiri kiasi gani kwenye ubongo wako, au sehemu gani ya ubongo inaathirika na inaathirika kwa staili gani. Ubongo wa mwanadamu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndani yake kuna sehemu mbalimbali, kuna hizo limbic system, kuna wanaita hizi Acetylcholine neurotransmitter, kuna dopamine neurotransmitter. Sasa hizo ndio sehemu ambazo zinaathiriwa na hizi dawa za kulevya. Kwa hiyo katika makundi ya dawa za kulevya kuna kundi moja linaitwa vichangamshi. Vichangamshi Kiingereza ni stimulant. Stimulants, vichangamshi. Hizi ni dawa za kulevya ambazo mtumiaji akizitumia huongeza kasi ya utendaji wa mfumo wa fahamu. Hivyo basi huongeza mapigo ya moyo, kasi ya upumuaji na ufanyaji kazi wa akili. Yaani akili yake inachaji mara 10. Kwa mfano katika dawa za kulevya hizo ni cocaine, mirungi na jamii ya dawa zinaitwa amphetamine. Kwa hiyo mlaji wa mirungi, mlaji wa kokeni au mvutaji wa kokeni huwa anachangamka sana. Nitawapa mfano kama mnaangalia angalia, ingawaje ni muharamati kwenye mitandao, mkiona wale wanamuziki wanaocheza miziki, hasa wale wanenguaji wale wadada, ambaye mtu anaweza akakatika kiuno kama vile tairi ya gari, huwa wanatumia hizi kokeni kabla ya kupanda kwenye stage show ili akacheze show Mkwakwani au wapi, kabla ya kuenda pale juu anavuta hii kokeni. Kwa hiyo akivuta inaongeza kasi ya utendaji kazi wa mfumo wa fahamu. Kwa maana hiyo inaongeza mapigo yake ya moyo, upumuaji wake wa kufanya kazi zaidi, na akili yake inachaji zaidi, anakuwa very active. Na walaji wa mirungi ni hivyo hivyo, hawalali time zote, wanasaga tu, kila akichukua dharura achukua nyingine. Kwa hiyo ni vichangamshi. Na kuna dawa zinaitwa amphetamine. Hizi ni baadhi yake nyingi zinapatikana mahospitalini. Ni dawa ambayo tukikupa unaweza ukaropoka ukatoa siri zako zote. Huwa tunatumia mara nyingine kuwapa watu kwa ajili ya kuwafanyia operation. Sasa akishatoka operation anaweza akaanza kuropoka mambo mengi, nilikwenda hivi nikafanya hivi na nini. Kwa hiyo ni maana vinachangamsha kuliko kawaida. Kundi la pili la dawa za kulevya ni dawa zinazoitwa vipumbaza. Vipumbaza ni neno la Kiswahili, kwa Kiingereza ni depressants. Depressant au depressants kwa wingi, jamu yake nani mufradi ni depressant. Hizi hupunguza kasi ya utendaji wa mfumo wa fahamu, hivyo hushusha mapigo ya moyo, kasi ya kupumua na ufanyaji kazi wa akili, yaani akili yake inakuwa loose. Mfano wa dawa hizo ni dawa inaitwa heroin na Valium. Valium zinafahamika, ni dawa za usingizi, zinatolewa mahospitalini. Ukipewa hospitali kwa utaratibu maalum haupumbai, lakini wale ambao tunawaita waraibu au mtaani wanaita mateja, ana meza hizo Valium 10 au 20, anabaki anatoka madenda tu namna hiyo. Kwa hiyo zinapumbaza. Sasa wale wanamuziki kama nilivyoeleza katika kutumia hizi dawa ni kwamba akitaka kwenda kucheza muziki anavuta ile kokeni, akishamaliza show anavuta heroin. Kwa hiyo anaweza akalala siku 3 hajaamka, siku 3 mfululizo hajaamka. Lakini naye alivyovuta ile kokeni, naye amecheza muziki siku 4 bila kulala. Na miziki si unajua inachezwa usiku, watu wanaingia kuanzia baada ya Isha mpaka majogoo, yeye anakatika tu kiuno kwa sababu ya kokeni. Kundi la mwisho la dawa za kulevya linaitwa vileta njozi. Vileta njozi kwa lugha ya Kilatini, hili sio neno la Kiingereza, ni kwa lugha ya Kilatini zinaitwa hallucinogens. Hallucinogens ndio vileta njozi. Yaani ukitumia hiyo dawa ya kulevya unaota uko macho, yaani hujalala afu unaota. Sasa unaweza ukasema uko hapa Mahadi Imam Shafi, uko hapo nyuma unasema jamani, mimi niko Bombay hapa, niko Pakistan, niko haramu Maka hapa jamani, naona watu wanatufu Kaaba wale, mmoja yule kaanguka amechukuliwa na askari. Unaota, vinaleta njozi. Mfano wa dawa hizo ni bangi. Tutakuja kuona huko mbele tukieleza madhara, lakini mtu anayevuta bangi inaleta njozi au kuleta kuona vitu ambavyo si vya kawaida.
Kwa mfano Sheikh Anuari hapa, mtu kashapuliza bangi yake, anaweza akamwona ni bonge la jimtu, akawa anamkimbia pale mlangoni, anamuona pia hawezi kupita, au bangi ikamfanya kinyume chake. Yeye mwanafunzi akamwona Sheikh Anuari kama hii chupa ya maji ya kunywa, akamwambia Sheikh, bwana usinzingue bwana, nitakubomoa mimi. Yeye mwenyewe anamwambia hivyo amfikishe Anuari, lakini anamwambia Sheikh usimbabaishe bwana, nitakupiga kwa sababu anamuona mdogo anaota yani. Kwa hiyo dawa zinazoitwa vileta njozi ni bangi. Baada ya kuona hapo, tuone sasa kipengele kingine ambacho tutazungumzia sasa, dawa za kulevya ambazo zinatumika zaidi nchini Tanzania. Kuna kijana nilizungumza naye, ni mraibu hapa, nadhani akifika tu mtamkaribisha huko. Kuna vitu naye atatusaidia katika kueleza. Yeye ametumia hivyo vyote hivyo tulivyoeleza, vile tanjozi nini, vipumbaza, vichangamshi. Kwa hiyo atatuelezea inshallah kama atakuwa amefika. Dawa za kulevya zinazotumika zaidi hapa Tanzania, na pengine atawaletea hapa mtaziona, kwa sababu hapa kuna picha na huko hatuna sehemu ya kuonesha. Kwa hiyo dawa inayotumika kwa wingi, jamani, hebu nisaidieni. Dawa kulevya gani inatumika sana Tanzania? Bangi mashallah inajulikana. Na siku moja nimepita sehemu maeneo ya Chumbageni, tena kwenye bustani ya shule Chumbageni pale sekondari, nikakuta mibangi bwana imepandwa pale, imeota. Kwa hiyo zipo, ni kutokuzijua tu. Wewe unaweza ukapita sehemu kuna bustani nyumbani kwa mtu, kumbe ile ni mibangi. Kwa hiyo zinalimwa, ziko sehemu nyingi tu. Dawa ya pili inayotumika kwa wingi ni mirungi. Na siku hizi kuna makorokoro mengine yamekuja yaitwa mongokaa. Mshawahi kusikia? Ni kama mrungi vile vile, lakini wewe unauzwa bei nafuu, lakini ni mkali zaidi, una handas kuliko mrungi. Kingine kinachotumika zaidi ni pombe. Kingine hiki msishtuke sana, tutakuja kuzungumza, ni kahawa. Pia ni dawa ya kulevya maarufu, inatumika mpaka misikitini. Sisi tunakunywa kahawa kwenye vikao vyetu, na yenyewe ni dawa ya kulevya. Sigara zinavutwa pia mpaka misikitini, sawa, pia ni dawa ya kulevya na inatumika sana Tanzania. Nyingine ni heroin na cocaine, ambazo hizi hasa ziko huko Pakistan na Afghanistan. Kuna sehemu inaitwa shamba kubwa na shamba dogo. Mshawahi kusikia? Yani mtakiwa mjue nyinyi mashehe. Ukisikia shamba kubwa ni wapi na ukisikia shamba dogo ni wapi. Kati Alkasusi tafiti hazijaonesha. Tutakuja kwa maswali. Lakini kahawa imewekwa kwenye hilo kundi na chai haijawekwa. Tutakuja kuona huko mbele kadiri tutakavyoendelea na mada yetu. Lakini nawaachia homework, mnitafutie shamba kubwa na shamba dogo kati ya Pakistani na Afghanistan, na kwa nini imeitwa shamba kubwa na ile kwa nini imeitwa shamba dogo. Tambuu, kuberi, pariki, sawa, petroli, gundi la viatu. Mmetaja zile zinazotumika zaidi, sawa? Mmesikia hivyo? Kwa hiyo kuna kuberi, kuna tambuu, kuna pariki, kuna kungumanga. Zote hizo ni dawa za kulevya na zinatumika sana. Kungumanga wanatumia wadada au wasichana. Zamani Shanuari ilikuwa humu mwetu Tanga, na watu wazima watathibitisha hilo. Ilikuwa ukitaka kwenda kumuoa binti siku ya harusi anapewa kungumanga, kwa sababu ni kipumbaza. Ukila hiyo kungumanga, yale macho unarembua yanakuwa makubwa kama ya hurul ain, unakuwa hivi. Lile jicho lile linakuwa kubwa alafu linalegea. Kwa hiyo pia ni dawa ya kulevya hiyo, inaitwa kungumanga. Na kwa kuboresha zinatengenezwa kashata, zinatengenezwa ladu. Unanunua ladu ya kungumanga au kashata ya kungumanga, unampa ahali yako, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo hizo ni dawa za kulevya, baadhi tumetaja, ni nyingi, ni nyingi, na kila siku wanavumbua nyingine hawa waraibu, kwa sababu ni watundu sana. Nukta nyingine muhimu tujue ni njia zipi zinazotumiwa katika kutumia dawa za kulevya. Kwamba hizi dawa za kulevya zipo, je, watu wanazifanyeje? Wanakula, wanajipaka, wanafanya nini? Sasa tuone hizo njia. Sheikh Juma, sasa tunataja njia zinazotumika kutumia dawa za kulevya.
Jitahidini msicheke sana.
Huyu nimesoma naye darasa moja, rafiki yangu sana.
Sawa sawa. Aka. Bahati nzuri huyu jamaa kasoma na Sheikh Anwari darasa moja, wanajuana. Lakini ndio huyo sasa mwisho atatuelezea juu ya hivi vichangamshi na nini. Na hapo zamani alikuwa teja, lakini mashallah sasa hivi ni mwana wa chuoni. Sheikh Juma, tumeanza. Kwa hiyo utaniacha nitafika mwisho, nitakupa nafasi. Utaeleza historia yako fupi ya maisha, nini na jinsi gani unavyokuwa. Naam, tunaendelea kutaja njia za utumiaji wa dawa kulevya. Sasa mada yetu ya leo mtafaidi sana na mtaelewa vitu vingi. Mimi naeleza kwa kusoma, lakini nikimaliza mimi haya aliyoeleza kwa kusoma ataeleza mtu ambaye amefanya kwa vitendo, tena kwa miaka. Sijui tumeelewana? Na hii mada tumeandaa hivyo vizuri zaidi. Na kuna mtu mwingine tungempata hapa tungefaidika zaidi. Mwenzake huyu anaitwa Abdalla Mwakinyo. Sio yule bondia, huyu ndugu yake mwingine wa huko Moa. Yeye uzuri wake au historia yake ni nzuri zaidi kwenye dawa za kulevya, kwa sababu alifanya biashara ya dawa za kulevya. Alikwenda huko Pakistani, Afghanistani, akabeba mzigo, akaja nao, akapiga hela. Baadaye naye akawa mraibu, akazitumia dawa za kulevya, akawateja, akaingia humo majela wapi nini nini, akafanya, akakwapua, akafanya yote yale madhara. Alafu baadaye Mwenyezi Mungu akamnusuru. Tunaswali naye pale msikiti wa 19 maarufu, wanamuita Abdalla Mwarabu, swaiba wake huyo bwana. Lakini na kwa huyu shekhe pia tutapata mambo mengi. Sasa hawa watumiaji wa dawa za kulevya wanatumia njia tano zifuatazo. Ziko nyingi, lakini moja wanavuta. Mnajua kuvuta? Smoking kwa Kiarabu, dukhani, eh? Wanafanya hivi. Alafu njia ya pili wananusa, wana sniff kwa pua. Nimesema tungekuwa na sehemu ningeonyesha picha. Nazo picha hapa, jamaa wanavuta, jamaa wananusa. Nyingine watu wanakunywa kama mnazi, bia, whisky na aina nyingine mbalimbali za pombe. Si mnazijua? Safari Lager, Kesto Lager, Kesto Light. Si mnazijua hizo? Haya. Njia nyingine wanaitumia hawa jamaa, ukiwa mraibu lazima uwe, yani unakuwa kama daktari vile, wanajidunga. Sasa hii kujidunga ni kwamba wanatumia sindano, mtu anajichoma ili kuingiza dawa kulevya mwilini mwake, na mara nyingi inayotumika hivi ni heroin. Na hawa jamaa ni watu hatari sana, wakiwa wa kike na wa kiume. Huwa wanatumia mishipa hii ya kwenye mikono kama kawaida, kama mtu anataka kuwekewa drip. Ningeonyesha hapa picha, lakini kuna wakati ile mishipa inapotea, wanakwenda kujichoma kwenye sehemu za siri. Kama ni mwanamume au mwanamke, kuna mishipa kule inapatikana kirahisi sana ya damu. Kwa hiyo anachukua bomba lake la sindano, anaweka dozi yake ya heroin au ya cocaine, alafu anashika kule, anachoma mpaka anapata stimu. Kwa hiyo kama itakuwa ni kipumbaza, mpaka denda linatoka. Kama ni kichangamshi, mpaka anafika Bombay, anafika wapi. Kwa hiyo njia nyingine ni kula. Hizi dawa za kulevya zaliwa kama chakula, na watu ni watundu sana, wanazitengeneza keki, kashata, ladu, bajia. Sasa unaweza ukaenda sehemu kiajabu ajabu ukanunua kashata, kumbe ni kashata ya bangi. Tukakuona shekhe umekula kashata afu wapanda kwenye mimbari waropoka tu shekhe. Sasa watu wajiuliza, ushekhe kwani avuta bangi? Lakini mara ya mwisho alikuwa akala kashata, kanunua pale dukani. Sasa wengine hawajui, wana utaratibu wa kula kashata na kahawa. Kumbe kashata zimetengenezwa na bangi na kungu, alafu kahawa yenyewe tumeona ni dawa ya kulevya. Sasa huyu ndio atatukana mashehe wenzake tu kila saa, aropoka tu. Baada ya kuona njia zinazotumika kwa kutumia dawa za kulevya, nieleze maana ya uraibu, alafu tuangalie muda, nimebakiwa na muda gani?
Kuna haja tena kutumia project?
Kama ipo tutaonesha, wakiconnect tunaweza tukaonesha.
Ipo tayari ishaiko.
Basi na isetiwe. Sasa hapa ni mahala muhimu sana mpaelewe, hasa nyinyi wasomi, wanafunzi wenzangu. Tunavyosema uraibu au uteja ni nini? Hii taarifu hii, yani mtu bora asielewe mada yote huko nilikozungumza, lakini nukta hii aielewe. Hii ni nukta muhimu adhimu. Sawa.
Kuna muhimu na ahamu. Sasa hii ni ahamu. Uraibu wa dawa za kulevya ni ugonjwa, tena ugonjwa sugu unaotokana na matumizi ya dawa za kulevya, na hivyo huathiri ubongo, hasa upande wa fikra, hisia na tabia. Ubongo wa mwanadamu unafanya vitu vingi sana. Katika vitu vinavyofanywa na ubongo kuna sehemu inaitwa dopamine. Hiyo ndio sehemu ambayo inakufanya wewe mwanadamu ukataladhadh, ukasikia raha zote na tamu zote unazoziona. Kwa mfano, wewe ukila biriani, ukila pilau, ukafanya jimai na mke wako, ile raha unaoisikia yote iko kwenye ubongo, sehemu inaitwa dopamine, neurotransmitter. Hiyo kwa bahati mbaya ikiharibika au watu wakaiharibu hiyo, upati ladha yote. Ahali yako waweza ukamwona kama mbuzi tu, huna habari naye. Na watu wala biriani, wewe ukaona kama wanakula mataputapu au machicha ya nazi. Kwa hiyo ni sehemu hiyo. Kwa hiyo kwenye ubongo wa mwanadamu eneo linalohusiana na fikra, hisia na tabia linapata ugonjwa sugu, linaathirika. Hali hii taarifu ni ndogo kidogo, ni ndefu kidogo. Hali hii humfanya mtu kuwa na uhitaji wa lazima wa dawa za kulevya, pamoja na kuwa anajua madhara yatokanayo na matumizi ya dawa hizo. Yaani sio kwamba yule mteja hajui kwamba hizi dawa zina madhara, hajua, kwa sababu ana siku tatu hajaoga, yeye kila akiamka enda resti tu, nyumbani kwao kaiba nguo zote, pete zote, hereni zote za mama yake kamaliza, yeye mwenyewe pia kajiibia. Yaani wale waraibu wanafika stage ya fua nguo zake alafu azianika, alafu anazinyatia, afikiria za mtu mwingine anaziiba ili akauze apate dawa ya kulevya. Lakini hapa kuna masala ya ikhtilafu, kuna masala ya ikhtilafu kuhusu wasomi wa fani hii. Hii fani ninayozungumza mimi kitaalamu inaitwa addiction. Yaani kwenye udaktari pia kuna matawi mbalimbali. Kuna internal medicine, ndio tunashughulika na magonjwa haya yanayosibu vitu vya ndani, mafigo, moyo, maini, mapafu, sijui vitu gani, inaitwa internal medicine. Kuna udaktari unaitwa gynecologist, mambo ya kina mama, mambo ya uzazi na nini, mifumo ya hedhi, mivimbe kwenye uzazi. Kuna tib inaitwa pediatric, masuala ya maradhi ya watoto, ukuaji wa watoto na nini. Kuna fani katika afya inaitwa mental health, ndio ile aliyesherehesha Sheikh Anwari kuhusu matatizo ya afya ya akili. Kuna magonjwa mengi, huo msongo wa mawazo, schizophrenia na nini, bipolar disorder, viko vitu vingi. Lakini leo hapa sisi tunazungumza tawi moja la fani ya tib ya kisasa linaloitwa addiction, kwa Kiingereza addiction, uraibu, au kwa lugha ambayo haina star, uteja. Kumwita mtu teja sio lugha nzuri, kwa hiyo tunawaita waraibu. Kwa hiyo kuna ikhtilafu katika hawa maulama wa maswala ya fani ya addiction. Kuna waliokuja na kauli zao na wana hoja zao, wanasema uraibu wa dawa za kulevya si ugonjwa sugu, bali ni jambo la kulitakia, ni jambo la mtu kujitakia mwenyewe. Na hao wamekuja na hoja zao, wameandika vitabu vyao. Na uzuri mmoja katika hizi elimu aswiri huwa watu hatutukanani kabisa. Yaani wewe ukija na hoja zako, mwingine anakuja na za kwake, alafu watu wanazifanyia kazi. Kwa hiyo hawa waliokuja na msimamo wa kwamba uraibu wa dawa za kulevya sio ugonjwa bali ni jambo la kujitakia, ndio wamekuja na maelezo yao na tafiti zao za kisayansi, na ndio wakaja na mfumo wa kuanzisha vitu vinaitwa sober house. Umeshawahi kusikia sober house? Na huyu bwana ataeleza kuna soba barabara hii, ukienda huko mbele hiyo bara ya pili ya Ummy Mwalimu hiyo, kuna inaitwaje ile soba?
Courage on Recovery Sober House. Courage on Recovery.
Courage on Recovery Sober House. Courage on Recovery Sober House ni maneno ya Kiingereza. Courage yani matumaini, on recovery katika kupona, nyumba ya kupata nafuu. Sober house ni nyumba ya kupata nafuu. Sasa hawa walioanzisha soba wanasema bwana, mtu akiwa mraibu dawa yake kamata, Fungia kwenye nyumba asipate ule uraibu miezi 4 na siku 10, kama eda ya nini ya kufiwa. Ukikaa kwenye nyumba yao miezi 4 na siku 10 wakakupa mawaidha yao na nani, hakuna dawa hapo, unagangamara mtu wa kiume. Miezi 4 na siku 10 ikiisha, na wewe umepona uraibu. Lakini hawa waliokuja na taarifu ya mwanzo nilosema kwamba uraibu ni ugonjwa sugu unaotokana na matumizi ya dawa za kulevya ambao huathiri ubongo upande wa fikra, hisia na tabia. Hali hii humfanya mtu kuwa na uhitaji wa lazima wa dawa za kulevya pamoja na kujua madhara yatokanayo na hizo dawa. Ndio wameleta matibabu ambayo yako mahospitalini. Kuna dawa zinaitwa methadone. Ukienda Bombo pale kuna jengo linajengwa sasa hivi karibu la ghorofa 3 sijui 5 lile. Inaitwa MAT, Medical Assistant Treatment. Yaani tunafanya mbadala. Hii heroini, kokeni, bangi, sijui nini, tumetengeneza bangi nyepesi na heroini nyepesi. Ile ya kule ni kali, kwa hiyo ukija tunakupa nyepesi, unakaa level hivyo hivyo, tunakupunguzia dozi, baadaye unaacha. Tumeelewana? Kwa hiyo ziko hizo njia mbili, na ndio kwenye maana mbili ya uraibu. Wako wanaona sio ugonjwa, na wale wanaosema ni ugonjwa, nisikilizeni vizuri hapa. Kama ni ugonjwa sugu, kwa hiyo mtu anayetumia dawa za kulevya anafanana sana na mtu mwenye pressure, anafanana sana na mtu mwenye kisukari, anafanana sana na mtu mwenye TB. Kwa sababu gani? Hayo ni magonjwa sugu, kwa maana atatakiwa mtu atumie dawa kwa muda mrefu, pengine zaidi ya miezi 6 au miezi 3 au miaka 2. Lakini pia kuna miko lazima iweke ili ule ugonjwa usimrudie. Tunafahamu watu wenye sukari leo wana soda zao, wana vyakula vyao, vyakula fulani hawali. Kwa hiyo na wale waraibu tunavyowatibu, kwa sababu ni ugonjwa sugu, lazima tuwawekee miko, wasiende maskani, wasifanye hivi, kuna kazi fulani wasifanye na nini. Nukta nyingine, baada ya ngapi?
Bado dakika kama 25.
Sawa. Sasa hizi dakika 25 zilizobaki nitataja tu zile slaidi zilizobaki, sitofafanua ili nimpe bwana naye nafasi, alafu muhadhara wetu utakuwa ni shirikishi zaidi. Tutatoa nafasi ya maswali, mkituhoji tunaamini mtaelewa zaidi. Lakini kwa kipengele kinachokuja ni vyanzo vya upatikanaji wa hizi dawa za kulevya. Kwa maana watu wanalima bangi, wanalima mirungi, hizo kokeni na heroini zinaletwa kila siku kutoka nje ya nchi. Njia nyingine ni uchepushaji wa dawa zenye asili ya tiba zikatengenezwa dawa za kulevya. Kwa mfano, kwa wale watu ambao ni madaktari wamesoma, wanajua, anachukua dawa hii ya usingizi anachanganya na hii, inakuwa ni dawa ya kulevya inatumika mtaani. Wengine wanachukua petroli inawekwa kwenye sponge. Unajua sponge? Unaroanisha ile, unatia pua hii na hii, alafu unavuta mpaka inapanda kwenye ubongo. Sawa? Ndio uchepushaji huo. Yaani ile petroli kwa ajili ya kuendesha gari, lakini waitia wewe ya kuendesha kwenye ubongo wako. Alafu unafika safari zako zote. Kwa hiyo ukishaivuta hivyo, ukiambia mimi nifike Pakistani, utaona Pakistani hii hapa. Alafu wasema nina mwanamke wa Kihindi nimemuoa, unaambia mpesha pata watoto wawili, unawaambia wenzako. Ukiambia shekhe, mbona uoe? Asema mimi na mke wangu bwana wa Pakistani Muhindi. Vipi toka lini? Na mwaka wa 3 nishapata watoto watatu. Ndio zile tumesema vile tanjozi anaota tu. Kwa hiyo baada ya kuona hizo njia, vile vile tuzungumze maana ya neno kemikali bashirifu. Kuna wakati tulitaja kemikali bashirifu, mnakumbuka? Kemikali bashirifu ni zile kemiko au dawa ambazo asili yake zimeletwa kwa ajili ya kutengeneza vitu vingine, lakini watu kutokana na kujua science wanazibadilisha, wanafanya dawa za kulevya. Kwa mfano haya magundi ya viatu, hizo petroli nilizotaja, kuna mbolea za kuwekwa kwenye mashamba, kuna dawa za mifugo, kuna dawa za hospitali. Watu wanachanganya changanya, kuna kitu kinaitwa cocktail. Mmeshawahi kusikia hilo neno cocktail? Mmeshawahi kusikia? Cocktail ni kama alkasusi, ambao nimeulizwa, je, alkasusi inaingia kwenye dawa za kulevya au haingii? Bado sisi tunaifanyia utafiti, lakini inaonekana inaweza ikaingia, kwa sababu kuna watu ni waraibu. Kuna mtu anaweza akatoka hapa mpaka barabara 16 anapita vijiwe vyote vya alkasusi, asema mimi nataka ile ya barabara 16 hii, kwa sababu ile sio mchezo ile. Na huko kwenye alkasusi kuna mambo pia lazima tuyataje. Hatujaiweka kwenye kundi la dawa za kulevya, lakini alkasusi watu wana itikadi na imani Kwamba inaongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sasa wale wauzaji wanafanya ufisadi, wanakuja kwa madaktari kule hospitali ziko dawa za nguvu za kiume mashuhuri zajulikana, Viagra, Erecta, Njoi. Kwa hiyo wanakuja wanazinunua au wanapewa, alafu wanasaga unga wanatia kwenye unga wa Alkasusi. Sasa wewe ukienda ukinywa ile Alkasusi ya pale 16, ukija kwa hali yako huko, mashaallah, kesho sasa lazima utaitafuta Alkasusi ile ile, uendi kunywa ile nyingine ya Sahare, kwa sababu haijachanganywa na hivyo vitu. Na haya mambo yanafanyika sana, kwa sababu ni fursa, na nyinyi wanawachuoni lazima tuwaeleze vitu vingi, na kama natoka nje ya mada kidogo, lakini kuna vitu vinaingiliana. Kuna visa na kuna kisa mimi kilinitokea mashuhuri, hata hawa baadhi ya watu, sio wote, baadhi ya watu wa tiba mbadala, na mimi ilinitokea kwa Mmasai. Mwaka 2010 nilipelekwa kijiji kimoja hapa kinaitwa Machui, nikawa ni mkuu wa zahanati kule, ni daktari nimepelekwa na serikali. Siku moja nimekaa nje zahanati, akaja Mmasai akanambia, nataka uniuzie kopo zima la dawa za pumu, kopo zima la dawa za pumu. Sasa nikamwambia Sobai, kopo zima hili uenda alifanya nini? Akanambia, rafiki, nipe tu, mimi nitakupa hela. Kwani nataka shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sitoi kopo zima, sababu ili kopo kwa ajili ya wanakijiji hapa mwezi mzima. Tena hapa nina vijiji karibia vitano, kutoka Kiwavu wapi wapi. Mtu akishikwa na pumu nampa dozi yake. Anambia, jua rafiki, mimi nitakupa hela nyingi. Nikamwambia sasa ukiniambia nenda kulifanyia nini, mimi nitakupa bure. Masai akafunguka, anambia mimi huwa nachukua hii nasaga, alafu naenda kusaga na miti miti ile mbao mbao ya randa, alafu napita huko nauza dawa ya pumu. Nauza dawa ya pumu. Nakwambia weka kijiko kimoja tu kwenye chai ya rangi, pumu naondoka. Kumbe ni dawa hospitali, umeona? Kwa hiyo wanakuja kuchukua zile dawa za hospitali. Tena mbaya zaidi sasa, wanakwenda kuchukua na vumbi la randa hizi. Hizi mbao hazijulikani ni mtiki au julikani ni mti gani. Masai yaweka kwenye kikopo, yuko pale nje kwa mkuu wa mkoa, alafu kapoa kibali auze. Alafu haja mtu amsifia asema wale jamaa wana dawa wale madaktari, watu tumesoma miaka 8 9 twadharauliwa, hamna kitu bwana. Sasa ndio siri ya zile dawa, muwe makini sana na muifahamishe jamii. Kwa hiyo kuna watu wanachipusha hizi dawa za hospitali hizi, wanazifanya dawa za kulevya, dawa za mifugo wanazifanya dawa za kulevya. Kwa hiyo takiwa ijulikane, na ndio maana serikali inafanya juhudi kudhibiti. Baada ya kujua hilo neno kemikali bashirifu. Kwa hiyo kemikali bashirifu ndio kama alivyofanya Masai. Kemikali bashirifu mfano wake ndio kama vile wanavyofanya baadhi ya watu wa Alkasus. Yaani anachukua kitu anakitoa kwenye uhalisia wake, anaenda kukitumia kwenye matumizi tofauti na yaliyokusudiwa. Tumeelewana? Lakini sasa tuguse kidogo madhara ya dawa za kulevya kiafya. Matumizi ya dawa za kulevya kama tulivyoona yanaleta madhara ya afya. Wale ambao wanatumia dawa za kulevya basi wanapata magonjwa ya vitu vya ndani vyote. Kwa hiyo naanza na hii kahawa ambayo tunaiona ni nyepesi. Naanza na kahawa ambayo tunaiona ni nyepesi. Nilijaribu mikufanya utafiti mdogo tu hapa Tanga, lakini kapata majibu mabaya sana na ya kutisha. Na mwingine akitaka ajaribu kufanya hivi. Hapa Tanga sehemu zinazosafishwa watu wenye maradhi ya kusafishwa figo ziko mbili. Pale hospitalini kwetu Shifa, na ndio ya mwanzo kuanza hiyo huduma. Watu wakawa wanatoka Moshi, Arusha wanakuja mpaka Dar es Salaam wanakuja Shifa. Alafu ikaja Bombo. Sasa mimi huwa naenda kuona wagonjwa, kuwatibu mle, wengine wanapata matatizo ya afya ya akili, wengine waraibu. Sasa nilikuwa najaribu kuhoji, wewe bwana, figo zako zimekufa, unatumia dialysis, hebu nipe historia yako, ulikuwa ukitumia kitu gani cha uraibu? Kuna watu nimewapata toka ameumbwa na Allah hajawahi kuvuta sigara, hajawahi kunywa pombe ambayo ndio inaua zaidi figo, hajawahi kula mrungi wala nini, lakini akwambia mimi bwana, kahawa bila vikombe 5 kwa siku stoki. Kwa hiyo tumegundua kahawa inaua figo, kahawa inaua figo zetu. Kwa hiyo inaleta matatizo ya ini, matatizo ya moyo. Na kahawa sikuitaja kule katika mifano, lakini ni katika vichangamshi. Vichangamshi. Ukinywa kahawa, ukisaga mrungi, kila kokeni hulali. Tumeelewana? Sasa hayo ni madhara.
Na madhara mengine kwa wale wanaojidunga ni kupata maambukizi ya ugonjwa unaitwa ukimwi au HIV AIDS. Mmeshawahi kusikia huo ugonjwa? Kwa Kiswahili wanaita VVU. Mmeshawahi kusikia? Zamani miaka ya 90 ilikuwa wagonjwa unawahesabu wagonjwa wa ukimwi, lakini sasa hivi hakuna familia ambayo haijaguswa na hayo maradhi. Na kama yupo mtu hajawahi kusikia mtu mwenye ugonjwa huo, atanyosha kidole mwishoni atuambie yeye anaishi nchi gani. Miaka hiyo dawa za HIV Tanzania pia hakuna, zinapatikana Nairobi, tena zinauzwa. Sasa hivi kuna vituo mpaka vijijini, mpaka vijijini. Kila unapoona zahanati ya serikali, ya binafsi, na dawa za ukimwi zipo. Kadhalika maalasafi shadidi wa bisayil hadhi, dawa za kulevya nao ni hivyo hivyo, kwa masikitiko makubwa kabisa. Miaka hiyo ya 90 sisi tunasoma shule twasikia tu kwa na miaka ya 80 kwamba wa Nigeria wenda Pakistani wabeba unga waje huku, baadaye ndugu zetu nao wamekuja. Sasa hivi heroin na cocaine zinauzwa humo barabara za namba. Na miaka hiyo ilikuwa mateja pia tunawahesabu hapa Tanga wanajulikana kwamba kuna teja kule barabara 8, kuna teja moja Mikanjuni au mraibu kwa lugha nyingine. Sasa hivi hakuna familia ambayo haijaguswa, hakuna familia ambayo haijaguswa. Hata hizo familia za watu ambao tunawatolea mifano tunaona ni wanaochuoni wakubwa, lakini ndani ya familia zao kuna watu ni waraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo hili janga ni janga la kitaifa, ni janga kubwa, na dunia inapiga kelele leo, mpaka hao makafiri hao wanalia na hichi kitu hiki, hizi dawa za kulevya tutakuja kuona kwenye madhara. Kwa hiyo tafiti zimeonyesha kwamba wanaojidunga wanakadiriwa asilimia 24 hadi 42 wanapata tatizo la HIV AIDS. Na kuna ugonjwa unaitwa homa ya ini au hepatitis B au C. Kuna hepatitis B na C. Haya ni maradhi mabaya na thakili kuliko HIV. Ukipata hii hepatitis B au C, basi ni afadhali yule aliyopata HIV, lakini watu wanapata kwa njia za kujidunga. Na ubaya wa haya maradhi kuonesha ni mabaya kuliko HIV, yanaambukiza mpaka kwa jasho, mpaka kwa sehemu mtu alogusa na mungu yake. Kwa mfano, sehemu kuna choo cha kukalia, akienda akakaa mtu mwenye ugonjwa wa hepatitis B akamaliza haja zake, na wewe ukienda ukikaa pale unao kitanda akilalia, na wewe ukilala safari. Tofauti na HIV, unataka mpaka njia ya damu na nini. Huu yani ni hatari, lakini nao umeenea sana, hasa kwa waraibu na wasio kwa waraibu pia wako nao. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu hatukinge na hili. Ugonjwa ambao vile vile umewaathiri zaidi ni TB. Hawa watu si mnaona wanakuwa chafu chafu na nini na yale mamoshi, basi yanaathiri njia za hewa. Kuna madhara ya kiuchumi, kimazingira na mengineyo. Naomba nisimame hapa, nimekumbushwa zimebaki dakika kama 15, na nimpe mwenzangu ajitahidi na alinde muda, atumie dakika 5 hizi 10 tuzirudishe kwenu nyie. Aqulu ma tasmaun wa billahi tawfik. Okay, chukua. Njoni muandalie. Chukua bebe.
Tusaidie nyingine au sogea hapa, sogea hapa.
Sogea hapa. Okay, sawa. Januari mtihani.
Sogea.
Nasema
Leo umeingia anga zako,
bali bwana, hebu liache bwana.
nimekuwahi mimi leo.
Hakuna shida.
Ruka hewani.
Kwa hiyo naweza nikaanza. Wanipa dakika ngapi? Unanipa dakika 5, 10, dakika 5. Zaidi watu walikuwa wanataka kufahamu kitu gani?
Hebu muulize dokta. Dokta, hebu mwelekeze aeleze nini.
Wewe eleza historia yako kiufupi ulivyokuwa mraibu na mpaka hatua za kuacha na sasa hivi unaendelea na shughuli gani?
Okay, sawa. Nianze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Juma Twaha. Mimi ni mkazi wa hapa Tanga, lakini haswa kwetu ni Muheza. Muda ambao nimepewa kueleza hii, sisi tunaita personal story. Muda ni mfupi sana kwa sababu kwa upande wangu nilitumia dawa za kulevya. Mimi nilikuwa ni muhanga wa dawa za kulevya na takriban nilitumia kwa miaka si chini ya 12 hivi au zaidi. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapa mtu unaweza kupata ladha au picture kwamba kwa muda wa takriban miaka 12 au zaidi ni muda mrefu sana, na huu muda ni muda wa umri wa mtoto mkubwa. Mtoto anapozaliwa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 12 ni mtoto ambaye ni mtu tayari ameshakuwa mtu mzima.
Mtu mzima tayari.
Kwa hiyo ile karibia full age yangu yote nilimalizia katika utumiaji wa dawa za kulevya. Hayakuwa maisha yenye raha. Mwanzoni nilipoingia ilikuwa ni kama vile nahisi kwamba kutakuwa kuna kitu tofauti naweza nikakipata, lakini baadaye kidogo maisha yalibadilika. Yalikuwa ni maisha ya dhiki na maisha ambayo yalikosa amani kwa kweli, kwa sababu yani maisha yangu yaliguswa zaidi na misukosuko kuliko na furaha zile za watu wengine ambazo wanafanyaje wanazipitia katika maisha. Kwa hiyo halikuwa jambo rahisi, na pia utokaji wake pia ukawa si rahisi, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikiambiwa tu siwache, siwache, lakini haviachiki. Ni kitu ambacho unapojaribu, unapoanza utumiaji wa dawa za kulevya, mtu mwingine anafikiri ni rahisi kukwambia acha, lakini sasa sisi ambao tayari, kwa mfano kama mimi ambaye nilikuwa tayari nimeshaingia, ilikuwa kuacha ilikuwa haiwezekani, yani kwa sababu maisha yangu yalikuwa yanategemea dawa ili niweze kuishi na niishi kwa dawa, ndio maisha yalivyokuwa. Umeona, kwa sababu mwili unakuwa si wa kawaida, unakuwa mwili mara nyingi unakuwa ni wenye kuhitaji zile dawa kuliko kitu kingine chochote. Mimi bwana, naweza nikawaambia kwa kifupi, yani hata chakula kile chakula mimi mwenyewe nilikuwa nadiriki kwenda kukiuza ili niweze kupata nini? Niweze kupata dawa. Dokta ameeleza vitu vingi kwa kina, lakini mimi kuna baadhi ya vitu yani vinanigusa sana, vimenigusa sana. Kwa hiyo halikuwa jambo rahisi kuishi katika utumiaji dawa za kulevya. Ni kwanza niliharibu mfumo mzima wa maisha yangu. Mimi nimesoma, nashukuru nimesoma, wazazi wangu ni watu wenye busara sana, walinipeleka shule, lakini mwisho wa siku ile elimu ambayo nilihangaikia kwa muda mrefu ilikwenda kupotezwa na dawa za kulevya, kwa sababu mkiwa kama mteja wa dawa za kulevya hakuna mtu yote ambaye anakuhitaji katika shughuli yote. Kwanza nilitafutiwa shughuli mbalimbali, lakini zile shughuli nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa naziharibu. Nilikuwa naziharibu kwa sababu dawa za kulevya ziliharibu baadhi ya tabia zangu. Yaani nilikuwa ni mtoto mwenye tabia nzuri, lakini dawa zile zilisababishia nikawa mdokozi mdokozi, baadaye nikawa mwizi kabisa. Kwa hiyo maisha yalikuwa yani nilikuwa ni mtu sio mtu wa kawaida, nilikuwa ni mtu wa aina yake. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni hivyo. Yaani kwa kifupi, katika dawa za kulevya nimefanya visa vingi sana na nimepoteza muda wangu mwingi sana, kwa sababu kwa muda wa takriban miaka 15 ambapo baada ya kumaliza shule labda sekondari, ile ndio muda ambapo na mimi nilitakiwa niingie katika kuhangaika kutafuta maisha, na mimi nikawa nimeingia katika kuhangaikia dawa za kulevya katika utumiaji. Kwa hiyo unakuta nimekuja kupoteza gap kubwa sana na muda mwingi sana katika upumbavu kuliko katika faida. Kwa hiyo nilipoteza, I mean. Kwa hiyo yani inaniuma sana kujaribu. Nina visa vingi sana vya uteja, nina visa vingi sana, vingi.
Na
Labda wape kisa kimoja kifupi.
kisa kimoja ambacho siwezi kukisahau, labda yani nina vingi, lakini naweza nikawapeni kisa kimoja. Mimi jamani, nimeshawahi kupigwa. Unajua, siwajua wateja sisi ni wezi, lakini leo mimi sio mteja. Leo mimi sio mteja. Au ukiniona hapa unaweza kusema mimi ni mteja ya, kwa hiyo leo mimi sio mteja, isipokuwa mimi nimeshawahi kupata kipigo nyumbani kwetu. Na nyumbani kwetu kabisa, yani nimetoka huko nimeiba. Kwa hiyo nikawa nakimbilia nyumbani, najua labda pale nyumbani ndio sehemu ambayo pekee ningeweza kupata nini, msaada na usaidizi. Basi kabla sijaingia nyumbani, nikawa tayari lile kundi la wale waliokuwa wakinikimbiza wakawa wamenikamata. Kwa hiyo nilipigwa mbele ya nyumba yetu, familia yangu wakiwa wanaangalia. Familia yangu wakiwa wanafanyaje? Yaani kwa mfano nyinyi ndio familia yangu na mimi nimetoka huko ni uwizini, nimekimbizwa, nimefika pale nje nyumbani kwetu, kabla sijaingia ndani nikawa nimefanyaje? Nimeishia mikononi mwa watu hapo nje. Familia yangu yani yupo pale babu yangu, bibi zangu, wadogo zangu, mashangazi, watu wanaangalia mimi napigika nje kwetu. Hebu unafikiri wewe kama wewe unapata ladha gani kwa kitu kama hichi? Ha? Ni jambo ambalo linaumiza sana. Na kuna kitu kingine, wakati mwingine nilifanya uhalifu fulani Korogwe, basi nikawa nimewekwa chini ya ulinzi, nikapigwa pia hivyo hivyo. Alafu kuna kijana mmoja mtoto mdogo sana wa takriban miaka kama 13 14, yule kijana alivunja chupa kama chupa ya soda vile alivunja, alafu akaniambia, akamtukana kwanza, kwa sababu tuko msikitini siwezi kutukana, lakini alinitukana. Ni mtoto mdogo sana ambaye yani ni mtoto mdogo sana, akantukana kwanza, alafu akaniambia kwamba wewe kaka, leo nakutia alama ambayo hutoisahau katika maisha yako yote. Kweli ile chupa akaileta katika jicho. Basi Mwenyezi Mungu tu mwenyewe, ile chupa hapa, kama ukijaribu kuniangalia vizuri, kama kuna alama hivi, kama kuna kijialama hivi, kama unaniona vizuri, ile chupa ilikuja kupita hapa, na hii si yule kijana alikuwa anataka kunitoa nini? Alikuwa anataka kunitoa jicho. Basi yani, kwa hiyo nimepitia visa vingi hizo, kulala nje, kudhihakiwa, aibu, fedheha na mambo mengi mengi mengi. Yani uteja ni kitu ambacho yani uteja ni kitu cha aina yake, ni maisha ambayo si maisha ya kawaida. Kwa mwalimu ananiuliza kwamba wanasihi vipi watu. Mimi na saa zangu ni kwamba tusijaribu nyinyi vijana wenzangu, maanake asilimia kubwa ni vijana wenzangu, na uteja hauna wakati kwamba eti sasa hivi wewe huwezi kuingia. Ni muda wowote unaweza ukafanyaje ukaingia, kutokana na changamoto za nini za kimaisha. Unaweza ukapatwa na maradhi ukawa umepata frustration, sijui watu wanasema, unaweza ukapatwa na sijui misongo ya mawazo, au sio eh? Mtu ukajikuta umefanyaje, umeingia. Hata mimi sikujua kama nitafanyaje nitaingia, kwa sababu mimi nimeingia katika uteja na utu uzima. Nimeingia katika uteja mimi nikiwa nimeshamaliza form 4. Sasa wewe unafikiri ni kitu cha kawaida? Kwa hapa mimi na wanasihi kwa kuwaambia kwamba tusijaribu kufikiri kwamba mimi siwezi kuingia. Hata mimi pia nilikuwa na hisia kama hizo kwamba sikuwahi kufikiri kwamba kuna siku moja nitafanyaje nitaingia. Lakini nashukuru nilipata msaada, nikapelekwa katika hizi nyumba za upataji nafuu Sober House, nikapata tiba pale. Lakini leo nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, mimi nimekaa na wasaidia wenzangu kupata tiba pale, ni manager wa ile taasisi pale, na vile vile ni nafanya kazi katika shirika la Amref, napata riziki zangu za halali. Yani nashukuru kwamba kwa sasa hivi yani yale madhila yale kidogo kwamba yale yamefanyaje yameweza kuondoka. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana, asanteni sana.
Naam, shukran, shukran. Afwan, Dokta, nipe hiyo speaker. Shukran sana, barakallahu fikum Dr. Mabruk pamoja na ndugu yangu Juma Msenga. Huyu ni classmate wangu, sisi ndo watu wa Muheza, watu wa Bonde.
Bonde kaa.
Kwa kweli huyu alipokuwa anasoma alikuwa kijana mzuri sana, na mimi ni jirani yangu, nyumba yao na yetu ni barabara tu ndio imetenganisha. Na kuna siku niliongea katika TV Mahasin juzi Mwanza, nikawaambia watu hawa watu tusiwanyanyapae.
Tusiwatenge sana hawa, wanapona, kuna sehemu wanafika wanapona. Na nikamtolea mfano huyu huyu, nikamtaja, sikumtaja jina, nikamwambia huyu alikuwa yuko hivi lakini sasa amepona. Nikawapa kisa juzi tu alinunulia sambusa pale stendi. Au sio Sheikh Juma? Tena akalaumu bana, usiache kwenda kuchukua sambusa. Akasema alhamdulillah.
Badala ya kukuibia kununulia sababu.
Sheikh Juma badala kuniibia mimi sasa mnunulia mimi sambusa. Akasema alhamdulillah. Huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu kabisa, na huu ni mfano. Ndugu zangu, sisi tusijione ni mashehe tukaona tumemaliza. Tunacheka ni tunachekeshana, lakini hatujui kesho yako. Alqulubu hizi hii qulubu tanqalibu, nyoyo zinabadilika kila siku. Weza ukawacha kuingia kwenye uteja, yusbihu mu'minan wa yumsi kafira. Weza ukawa hata kafiri, sio kuwa mteja tukafa kafiri kabisa, naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo sisi tuwaombee dua ndugu zetu hawa na muhanga huu waliojitolea na hao wenzetu ambao wanasimamia mambo kama haya, tunaomba Allah awajalie kila la kheri. Na sisi Waislamu tunatakiwa tuliingilie hili jambo, kwa sababu wanaoathirika ni ndugu zetu. Tusiwe tu tunapigana madongo, huyu hizbi sijui nani nani. Huku pia kuna sehemu ya kufanyia dawa. Huyu ndugu yangu kila siku ananiita, bana njoo soba kule utupe dawa. Sasa mimi leo ndio nimemwambia, leo nimekuwa wewe kukuita, kesho nitakuja kwako. Kwa hiyo kuna nafasi kama dakika 3 za maswali. Lazima imada tuipe dakika kama 3 za maswali, kwa sababu nyinyi ndio wahusika zaidi. Kuna maswali? Naam, tuanze huko. Sawa.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, daktari wetu, jazakallahu khaira, mada yako nzuri sana. Ila shekhe, umezungumza madawa ya kulevya aina mbalimbali, ukazungumza kuna kahawa, kuna kungumanga, kuna nini, mirungi na mingineyo.
Nenda kwenye swali.
Sasa naomba kuuliza kwamba mimi naomba kuuliza kuhusiana na haya madawa. Sijaona, sijui sijasikiza vizuri, lakini sijaona kama kuna tofauti yake. Yaani tofauti kwamba umesema kungumanga kwamba anatumia si wanawake, si kufanyaje. Sijaona kwamba umeshauri vipi kwamba na lenyewe ni miongoni mwa linakuwa kama bangi au linakuwaje, au ni dawa nyepesi au inakuwa ndio nataka kujua hapo.
Naam, swali lake ni zuri. Kwanza ili neno dawa nyepesi nilibadilishe kidogo. Tunafahamu kwamba katika Qur'ani imekuja uharamu wa pombe kwa hatua. Nadhani hilo linafahamika kwamba pombe ni haramu au kila chenye kulewesha ni haramu, na tuna nasi katika Qur'ani na hadithi mashuhuri, kullu muskirin. Kwa hiyo hakuna chepesi. Ila kwa swali lako ulivyoliuliza, mimi nimetaja tu aina kwamba maana ile kungumanga anaitumia mwanamke tu, hata mwanamume anaweza kuitumia. Mimi nilichoeleza ni nini inachokifanya mtu akiitumia. Yaani ukila hiyo kungumanga, wewe macho yako yanakuwa makubwa alafu yanalegea. Ukivuta bangi macho yanakuwa madogo na yanakuwa mekundu. Ukivuta heroin macho yanakuwa madogo alafu yanaingia ndani na yanakuwa mekundu. Sawa? Vyote ni haramu. Tumeelewana? Kwa hiyo hakuna nyepesi wala nini, isipokuwa uzidiana tu ule ukali. Nadhani tutakuwa tumekujibu. Na kuna nukta nyingine hapa nieleze haraka haraka nisije nikasahau. Sheikh Juma alieleza nukta kwamba tusijaribu kutumia dawa za kulevya kwa sababu kutumia ni rahisi lakini kuacha ni vigumu. Mnajua kwa nini? Kwanza, utamu wa dawa za kulevya, dawa ya kulevya yote utamu wake ni zaidi ya jimai mara 10. Mmenielewa? Yaani tafiti zimeonesha, hebu tulieni basi. Kwa hiyo basi ni kitu ambacho ukishakionja huwezi kukiacha. Tumemaliza.
Haya, hapa upande huu hapa kuna swali. Haya, huyu hapa. Tumemaliza huko, tuenda huko, muda umeisha. Naam.
Mashehe, swali langu naelekeza kwenu nyinyi wawili, maana Sheikh Mwalimu amechangia pia mada. Swali la kwanza, tunapozungumzia madhara, muda wa kuwa tunashuhudia kwamba hii Mwanafunzi akitumia kahawa anapata nashati, anasoma, na wanasema ule mfumo wa ufahamu wake unakuwa unaongezeka. Akitumia bangi mathalan ni hivyo hivyo. Sasa tunapochukulia madhara, yaani madhara na faida, ya kuwa sisi jamii au mwenyewe anashuhudia kwamba kuna natija, pengine akisimama katika memba anatoa dawa inafika vizuri. Kwa hiyo ukiniambia madhara ya kuwa faida tunaiona hapa, nashindwa kuelewa.
Sawa.
Eleweka.
Jambo la pili, Sheikh Anwari, bila shaka nususi zipo wazi. Kuna hadithi imesomewa hapo, kadhalika Al-Baqara 193 95, wala tulqu biaidikum ila tahluka wahsinu inna Allaha yuhibbu muhsinin. Kwa hiyo swali langu kwamba tuondoke na kauli hapa juu ya hukumu ya kahawa, juu ya hukumu ya ramkatusi, pia na hukumu za kongomanga.
Shehe mjibu.
Kwanza kiufupi sisi hapa hatutoi fatwa, tunaeleza tu kisayansi, sawa? Haya. Lakini tusikilizane basi.
Wewe malizia kwa hadithi kullu muskirin.
Kule muskiri ni haramu, tusikilizane basi. Nukta ya madhara aliyozungumza, hizi dawa za kulevya zote kwa nini zimeambiwa zina madhara? Ni ile aya pia aliyosema ila tahaluki, kwa maana dawa ya kulevya yoyote sio kwamba tu inaharibu akili, inaharibu na viungo vya mwili. Yaani hao wote wanaokunywa pombe baada ya miaka 20 wasikia mtu mapafu yameoza, wasikia sijui maini yameoza, figo sijui zimeungua, simwasikia huko mtaani. Na ukiuliza asbabu, ambaye jamaa yule alikuwa anafanya kazi serikalini, alikuwa mlevi sana enzi za ujana wake. Kwa hiyo madhara yamekuja kwa ujumla huo, kwamba tunajidhuru viwiliwili vyetu na akili zetu pia zadhurika, ndio udhara unavyokuja. Naam,
Mfano tumemaliza.
tumemaliza inshallah.
Naam, shukran, jazakumullahu khairan wahadhiri wetu ambao mmetuhudhurishia mada hii. Maswali ni mengi sana, lakini mi nafikiri tufanyie kazi tuliyoyasikia kulingana na ratiba tutaiharibu. Jazakumullahu khairan. Na sasa tunapata fusha kwa sababu muda tumeutumia sio vibaya, vizuri tutoke tupate fusha mpaka saa 4:30. Sasa hivi saa 4:15 mpaka saa 4:30 tupate fusha ya haraka haraka. Jazakumullahu khair. Naam, Sheikh Juma. Vipi hali bwana?
Kuwa na